Iwe na afadhali. Hivyo ndivyo kuwa kutoka duniani. Kule juu yafunikwa zinaendelea chini au amefariki.
Toa gari hiyo.
Zoezi la Allahumma salli wa alayhi.
Muhammad. Sala Muhammad.
Allahumma alayhi. Alhamdulillah. Kinachokuwa kinaendelea baada ya mwili hapo ni wanakuwa wanafukia au wanakuwa na mwili na katika mwandani wa kaburi mwana, na baada ya hapo taratibu za hapa nadhani itakuwa ni viongozi kuweza taratibu zingine, lakini kabla ya hapo huwa anashushwa, inakuwa inawekwa miti au maua kwenye maeneo ambayo kuna migomba, huwa inaenda migomba au aina fulani ya ambayo yanatangulizwa chini. Kama itakuwa ile kwa mbao yanawekwa pale juu ya mbao kidogo, ya kuwekwa juu ya mbao kidogo. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika ya mauti ni mawaidha ya tosha, kama sijakuwa nimekosea. Hakika mauti ni mawaidha tosha, kwa maana ya kwamba atakapokuja wenu ni sehemu ya nyinyi kujifunza kwamba wewe ni washo fulani ni wa kesho kutwa. Kwa hiyo kinachokuwa kinakuja nyuma yako wewe ni kufanya ibada, kutenda mema. Kutenda mema inawezekana ni kutadaka, inawezekana ni kusaidia wengine. Kinachofuata sasa hivi inakuwa ni kuingiza miti ya majani. Kwa hiyo inawezekana ni kutoa sadaka au ni kuacha madhambi. Kuacha madhambi yale ambayo ungeyafanya ukiwa duniani. Kuacha ili kuweza kukuepusha na madhambi, lakini pia pindi utakapokuwa umefariki basi inakuwa ni faida kwako, adhabu ya kabri ikawa ndogo kwako, au Mwenyezi Mungu akajalia isiwepo. Unamuona waziri wa mambo ya ndani Injinia Masauni, tunaona MBOWE, inakuwa ni elimu kwangu, inakuwa ni funzo kwangu, inakuwa ni funzo kwako, funzo kwa yule, funzo kwa mwingine, juu ya kwamba kesho kutwa nani anaweza kulala, sio mimi, sio yule, sio yule. Hakuna ambaye ana ratiba ya kulala hapo, ila kinacho na chenye uwezekano ni kwamba sote tutalala hapo. Hiyo kama hautokuwa juu yako na hakuna ambaye anajua, lakini Kwa kutenda mema. Kujiandaa kwake ni kwa kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, ili kuweza kuipokea au siku itakapotukuka atakuja malaika mtoa roho kwa mujibu wa dini ya Kiislamu akukute angalau wewe hukuwa mwenye madhambi yasiyokuwa na kipimo, na angalau roho yako itoke kwa afadhali. Kwa namna yote ile hakuna tutakimbia kifo, hawatachelewa, lakini wote tutafariki. Anza injinia waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni ameweka udongo na baada ya fuata nyingine afuata mwenyekiti wa chama cha na maendeleo Chadema Freeman Aikael Mbowe na anaweka udongo pale, ameweka beleshi kadhaa kuonyesha kumfukia. Nakumbusha tena kwamba mauti ni mawaidha tosha kwetu. Afuata ushamaliza, anakuja ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo kuweka udongo na kisha sasa hapo anaweka naibu katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweka udongo. Huyu ni Benson Kigaila. Kisha anakuja kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo ambaye ni Zitto Kabwe akiweka. Anakuja kiongozi wa Bavicha John Pumbalo kuweka udongo. Anaendelea kuweka ndugu jamaa wa karibu na viongozi wengine kuweka udongo. Huyu ni ndugu wa familia karibu na wengine ambao waendelea kuweka udongo. Bado kuna viongozi, bado ndugu jamaa, marafiki wanaendelea kuweka udongo katika kaburi hili la aliyekuwa mjumbe wa sekretariat ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tayari wameshaweka viongozi, wameshaweka ndugu jamaa karibu. Sasa hivi wanafuata watu waendelea kufanya zoezi la kuweka udongo katika kaburi hili. Unaoona ni umati wa watu ambao wamefika kumsindikiza tunaweza kusema kamanda mstaafu, kwa sababu ni mwanajeshi alikuwa wa JWTZ, na kumsindikiza maana yake washirikiana na